Kwa majina naitwa Deonatus Matinde, mkazi wa kijiji cha Buzegwe, kitongoji cha Ilondo Magharibi. Ni tarehe 2 alfajiri mwanangu alipopotea na ikisemekana kwamba tayari ameumwa na mamba. Basi ile alfajiri walipoamka kwenda kuosha vyombo, walipita wakanisalimia. Walivyomaliza kunisalimia, nikawauliza mnaenda wapi? Akasema tunaenda kuosha vyombo baba. Nikawaambia ni usiku, hebu rudini mlale. Wao wakasema baba, hapana, wanatuchapa shuleni, kwa hiyo tunatakiwa kuwahi namba. Nikawaambia basi rudini. Basi baadaye mimi usingizi ukanipitia, nikawa nimelala. Ghafla kama dakika 15 hivi akaja yule mdogo akaniambia, baba, Monica ameniambia kwamba twende ukamsaidia, ameliwa na mamba, amekamatwa na mamba. Basi mimi niliamka ghafla nikiwa na bukta tu. Hatua tuliyochukua kwanza, wananzengo waliweza kutoa huduma zao pale, tukawa tunashirikiana pamoja na serikali ya kijiji, lakini tulifanya matanga na hatimaye watu wakaona hapa hili basi haliwezekani, bora tutawanyike twende majumbani. Matumaini ya kumpata yalikuwa yameisha. Maana tulipositisha sasa tukabakiza kusema kwamba wakipata mabaki yoyote kokote kule basi tuweze kupewa taarifa. Tulijua kwamba tayari huyu amekwisha fariki. Ni shukuru serikali ya wilaya iliweza kutufikia kwa matukio yote ya siku 4. Walikuwa wakija wakitupa moyo kwamba jitahidini kumtafuta, angalau hata mkipata kiungo kimoja basi mkilete ukifanyie kazi maabara. Lakini pia serikali ya kijiji wametuunga mkono. Furaha ilivyo ni kweli kuna furaha ya machungu kwamba alikoishi wiki nzima ameishi katika tabu na leo amepatikana ni mzima. Nikasema basi nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza tu wananzengo wenyewe walidai kwamba sisi hatuwezi kutafuta mtu wakati mtu yupo tunamuona. Sisi tukawa tunawauliza kwamba ni kwa nini mnavyokuambia kwamba mnamuona alafu sisi wenyewe mtu hatumuoni. Wao wakawa wanadai kwamba mtu si yupo. Sisi tunawaambia kwamba sisi hatumuoni, kwamba mumuone. Sasa nyinyi kama mmekaa tu hivi hivi mtamuonaje? Basi wakawa wanatuambia oh, mtafute njia mbadala, oh, mwende kwa Kamchape. Mara wengine wasema hamna Kamchape sasa hivi tu ni uongo, ni uvumi wa watu tu. Basi ikabidi sasa si tukakaa, tulivyokaa ndo wakazidi kuwa wanatuambia jamani, mtaalamu yuko sehemu fulani, mtaalamu yuko sehemu fulani. Basi ikabidi tukaenda kwa huyo mtaalamu.
Mtoto huyu ameletwa akiwa na changamoto. Kwa mjibu wa maelezo ya ndugu aliokuwa naye ni kwamba mtoto huyu inasemekana alikuwa ameshambuliwa na mamba. Tulipompokea sisi mtoto tulimfanyia uchunguzi. Baada ya uchunguzi tuliofanya ilibainika kwamba mtoto hakuwa na majeraha yoyote kwenye mwili yanayoashiria kwamba alikuwa ameshambuliwa na mamba. Baada ya hapo tulichukua vipimo kwa ajili ya uchunguzi, na mpaka hapa tunapoongea vipimo viendelea kufanyiwa kazi, lakini hali ya mtoto kwa ujumla iko vizuri, kwa maana ya kwamba anaweza kutambua, lakini changamoto aliyokuwa nayo kwa sasa hivi hana uwezo wa kuongea. Lakini tumemweka wodini kwa ajili ya kuendelea kumwangalia angalau masaa 24, na wakati huo tukiwa tunasubiria vipimo na uchunguzi mwingine wa kitabibu. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba nadhani watuachie nafasi tuweze kuendelea kumhudumia mtoto kuliko kuanza kuleta tena cloudness ambayo si ya msingi. Nadhani waendelee kukaa kwa utulivu wakati na sisi tuendelee kumhudumia mtoto, na waamini tu mtoto yuko mikono salama, yuko hospitali. Kwa hiyo watu waamini, tuendelee kumhudumia.
Mamba anakamata binadamu kwa sababu Anataka chakula, hana matumizi mengine ya binadamu, anataka nini? Chakula. Kama tunavyofahamu lile eneo la ziwa ni ziwani, mle ziwani kuna wanyama wengi ikiwa pamoja na samaki, na wale wanyama wanategemeana kiikolojia, kwamba sisi tunatafuta samaki binadamu na wao wanatafuta chakula mle ndani, lakini kwamba binadamu ni sehemu ya chakula cha nini? Cha mamba. Kwa hiyo inapotokea mazingira ambayo mamba anaweza kata binadamu anakamata, na ndio maana wajibu wetu kama serikali ni kutoa elimu kwa jamii namna ya kuishi katika mazingira kwa kuwafahamu tabia za wanyama ili kuweza kujikinga nao. Na tulikuwa tukisisitiza sana na kutoa elimu mara kwa mara. Na moja ya maeneo ambayo tunapenda kusisitiza kwamba waende mida ya mchana. Alfajiri sio muda sahihi, na usiku saa 1, saa 2, saa 3 sio muda sahihi. Na hata matukio yetu ya kuathirika mara nyingi yamekuwa yakitokea kwa mida ya alfajiri na usiku, lakini mchana imekuwa ni tofauti sana. Na wakati mwingine tunaambia kwamba hata kama mchana mtu anaenda, lakini sio moja moja, kwa maana watu wawili watatu. Katika experience ya maeneo ambayo tumekuwa tukihangaika na mamba, katika eneo la Buzegwe hatuja kupata taharuki hiyo. Hakuna siku tumeenda kwenda Buzegwe, hakuna siku tupata taarifa kwamba kuna tishio la mamba Buzegwe, na wala hatuja kupata taarifa kwamba tukajeruhiwa. Hata mimi nilipopata taarifa kwamba Buzegwe imetokea nilishangaa, na nilifika pale nikamwambia kwa muda wote ambao nifanya kazi hapa sijawahi kupata taarifa ya mamba, changamoto ya mamba Buzegwe. Na hata nilipoongea na wenyeji nikasema jamani, mbona swala tayari limeanza hapa? Na wenyewe wanaambia kwa kwao ni mara ya kwanza hajapata nini? Hajapata kutokea. Kukamatwa na mamba ni mpaka tuthibitishe kwamba ni mamba kamkamata. Kukamatwa na kiboko mpaka tuthibitishe kwamba kiboko kamkamata. Na kila mnyama wanyama wote hatarishi wanakuwa na tabia zao, akikamata anafanya nini. Na sisi baada ya kwamba mnyama ameshakamata, tunaanza kufuatilia tujue kweli ni viashiria vya mnyama gani afanya nini aliyekamata. Kama jinsi nilivyosema, toka tarehe 2 mpaka tunapozungumza leo sikupata kiashiria chochote cha kuthibitisha kwamba kuna mnyama pori afanya nini amekamata binadamu.
Kwa kweli tumeogopa. Kwa mfano kama sisi tunaokuja kufanya kazi wilaya hii tunaogopa. Tunaogopa kwa kweli, tunaogopa kwa sababu ni tukio la kushangaza na la kusikitisha kwamba mamba anamchukua mtu halafu tena anamrudisha. Hatuamini kama ni akili za kawaida. Tunaogopa kwa kweli, ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu.
Hii ni Tanzania Habari.